Habari ya leo wapendwa wafuatiliaji wa darasa zetu. Kimenifikia kisa magharibi ya leo. Nimeshtakiwa ama nimetembelewa na miongoni mwa wanawake. Yule mama amenitembelea, anasema amepatwa na maswahibu ya kufuatiliwa na jini. Yani jini anakuja nyumbani kwake, ni kiumbe kinakuja kinajitambulisha kwamba chenyewe kinaitwa Saidi, chenyewe kinaitwa Saidi. Kwa hiyo kinahitaji kufunguliwa mlango. Na kila hicho kiumbe kinavyokuwa kikija, anahisi dalili katika mwili wake unasisimuka. Lakini pia anasema atakapoenda kwa mtabibu tu, atakapopanda usafiri wa bodaboda, yani achekodi pikipiki, yule pikipiki atakapomshusha tu anamwambia sasa mimi ndo Saidi, nenda huko hautofanikiwa. Hasa amekuwa akipata hiyo shida. Ndugu zanguni, duniani pana mitihani. Katika hizi engo za viumbe, engo za majini, pana mitihani mikubwa, na hauwezi ukafahamu undani wa hii mitihani mpaka ya kukute, au uwe ni mtu kama sisi. Yani mtu kama sisi simaanishi katika ukubwa na udogo, namaanisha katika kupokea matatizo ya watu na kusikiliza maswahibu ya watu. Yani sisi tunasikiliza maswahibu ya watu na tumeahidi kuyatatua, lakini pia tunatangaza suluhu. Tunayo sisi suluhu ya matatizo ya design hii, ipo bila ya shaka, suluhu ipo na wala hakuna shaka yoyote. Lakini na ndio maana tunaposema tunafahamu mengi ni kupitia haya maswahibu. Labda nizungumzie sasa katika elimu na katika ufafanuzi. Hii kitu ipoje ya mtu kuwa ana maswahibu kama ya huyu mama, yani viumbe wanamfatafata kwa kiasi hichi viumbe wanamfatafata. Pana mambo matatu. Jambo la kwanza, yanaweza akawa mama huyu ni karogwa. Karogwa, lakini ule uchawi haumpati. Utakaporogwa au utakapofanyiwa juhudi kubwa za kuharibiwa maisha, au juhudi kubwa za kuvurugwa, juhudi kubwa hata kuutoa uhai wako na inashindikanika. Na kumbuka siku zote mtu anavyokuroga ni kazi ambazo anapewa majini. Hawa majini utakavyoona hizi kazi hawaziwezi wao kama wao, basi uanze kukuletea vitisho. Vitisho vile ili vikushtue. Ukishtuka ukapanic, basi wao moja kwa moja ile kazi yao ya kukudhuru ama kukuua inakuwa ni rahisi. Kwa sababu nishakuelezea siku za nyuma, mwanadamu anapokasirika basi baadhi ya kinga za mwili wake huwa zinaondoka, na hata wale malaika wa kheri wanaondoka, na shetani Ibilisi anasogea karibu zaidi na mwanadamu. Ndio maana tukawa tunahimizwa hata watoto wetu wakipatwa na hasira, Mtume anasema tuwamwagie hata maji ya baridi. Mtu akipata na hasira, kama alikuwa amesimama basi hakae, na si hasira. Pia mtu atakapopatwa na hofu, kwa sababu ukiwa una hasira na mtu mwenye hofu hali zao hazina tofauti. Wewe ukiwa una hofu vinywelea vya mwili vinasimama, lakini pia unakuwa na panic, una hofu. Hata ukiwa na hasira pia unakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu unapokuwa na hasira ama unapokuwa umeogopa kitu, kinga za mwili zinaondoka na kheri za Mwenyezi Mungu na ulinzi wake. Mungu ameahidi kuondosha ulinzi kwa mwanadamu sehemu zifuatazo. Anauondosha ulinzi wa mwanadamu sehemu ya kwanza atakapopata na hasira akapanic, basi ulinzi wa Mwenyezi Mungu pale unaondoka. Lakini sehemu ya pili pia mwanadamu atakapokuwa na hofu, anaogopa, yani ana ile hofu, pia ulinzi wa Mwenyezi Mungu huondoka. Kwa hiyo ukufanyie vimbwenga kama hivi ili uogope, utakapoogopwa akupige na maradhi. Utakuta mwingine ukishaogopa unapata maradhi ya baridi, basi utaumwa hivyo hivyo, utakuja kupona hiyo hali itakuwa hivyo hivyo, mara unaumwa unaumwa, mara siku unakufa. Ama lengo lao la kukutesa uumwe uhangaike linafikia Linafanikiwa kama walivyotaka. Kwa hiyo kielimu hii jambo limekaa katika njia tatu. Njia ya kwanza ni hiyo, yawezekana mama huyu akawa anarogwa, lakini huko kurogwa kwake ikawa ameshindikanika sana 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 sana. Hiyo njia ya kwanza. Lakini katika njia ya pili, yawezekana jini anataka urafiki na huyu mama, aidha wa kiuchumba ama urafiki mwingine wa kibiashara, lakini mama huyu kutokana na elimu yake ni ndogo kuyaendea haya mambo, amekuwa akipatwa hofu. Kwa hiyo inawezekana ikawa si hawana lengo baya, wana lengo zuri kufanya naye biashara, lakini hata lengo hizo engo za katika mahusiano, lakini kutokana na elimu ndogo ya mama huyu anabakia naogopa, anabakia na hofu, au anahisi kama ni kitu cha kushangaza. Kumbe hawa viumbe bitu wazoee, tukae nao, watusalimie, tulale nao ikiwezekanika. Nakumbuka siku moja mimi nitakuja kutoa kisa changu, nitakuja kutoa kisa changu hapa. Mimi katika mara ya kwanza kumuona jini, nitakuja kuelezea kisa changu insha Allah. Ilikuwaje, katika mazingira yapi. Kwa hiyo hawa ukishawazoea wanakuwa hawakusumbui kichwa, hawa viumbe hawakusumbui kichwa. Lakini pia hata mlango wa tatu yawezekanika, mlango wa tatu yawezekanika huyu amepita baadhi ya njia zao. Ujue hawa wanakuwa wana vitu vyao wanavitengeneza au mipango yao. Wewe utakapojaribu ile mipango, utakapojaribu wao uanze kukuwataka. Hata kwa nini inafikia mahali anajibadilisha na kuwa mtu, mbona anakuja kwa sura hiyo? Ni ifuatayo. Yawezekana haya mambo ya ghaib utakapoona wewe unayaona sasa, lazima ujitafakari. Pia yawezekana kama huyu mama yuko mbali sana na Mungu wake, yuko mbali na ibada zake, yuko mbali na unyenyekevu wake katika masala mazima ya kiibada. Kwa pia inawezekana pia ni source. Sasa na Mwenyezi Mungu au Mungu wake anamletea haya mambo wazi wazi ili mradi afanyeje, ajirekebishe. Kwa hiyo pia ni dalili ya kupendwa na Mungu kuyaona haya mambo wazi wazi. Inawezekana Mwenyezi Mungu ana nia kukufungulia baadhi ya elimu za siri, ndio maana unawaona, au pia Mwenyezi Mungu anakukumbusha kwamba uko mbali na yeye, dunia ina mengi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaweza kukusanyika katika mtu ambaye anawaona viumbe, mtu ambaye anawaona majini. Min alladhina yasma'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.